Moto unateremshwa makaburini kwa watu wakorofi ambao hawakumfahamu Mwenyezi Mungu. Asubuhi hadi jioni wanateremshiwa moto makaburini mwao hadi kusimama kwa kiyama. Wanateremshiwa adhabu katika kabri yao, inamaanisha wanajihisi ya kwamba wanapata adhabu, ndiyo maana wanaadhibiwa. Hawatapewa adhabu kama hawana hisia ya kujihisi hiyo adhabu. Bado niko hapo. Mwanadamu roho yake inatolewa chumbani kwake, roho inasafirisha inakwenda mpaka Baitul Muqaddas. Hata jirani hajapata habari ya kwamba fulani ni maiti. Roho inafika Baitul Muqaddas, inapanda katika ngazi aliipanda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inafika hadi kwenye mbingu ya dunia. Kila kitu duniani hapa wanasikia mnuko mbaya sana wa ile roho kiasi inanukia, isipokuwa binadamu na jini ndiye hawasikie mnuko mbaya. Kila kitu kinasikia mnuko. Malaika wanauliza, ni roho ya nani huyu? Ya kwamba huyu ni jabari fulani bin fulani, aliishi katika dunia, leo sasa ndo anapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Anaanza kuipata adhabu, anaona adhabu angali chumbani kwake. Chumbani unaona adhabu ambayo utaadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Unakwenda hapo kwenye mbingu, la tufatah lahum abwabu samaa wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamal fi sami alkhiyat. Watu wakorofi, wakaidi, watu ambao hawakumfahamu Mwenyezi Mungu, roho zao hazitafunguliwa milango ya mbingu, hazitafunguliwa na hawataingizwa katika pepo. Kwa wao kuingia katika pepo, mpaka ngamia aingii katika tundo la shindano, ndipo watu makafiri wataingia katika pepo Mwenyezi Mungu. Hiki ni kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na roho inarejea inafika hadi chumbani, mahala ambapo ilikuwa. Kama ni roho safi, inafunguliwa milango ya mbingu hadi kwenye mbingu ya saba. Hata jirani.